Lulu Diva ameumbuka vibaya sana baada ya voice note zake alizokuwa anazungumza na mganga ambaye ni mganga wa kienyeji zikiwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii, ambapo pia voice note hizo zimevuja, sauti ya Lulu Diva ikisikika akiongea na mganga wa kienyeji, ambapo pia anasema mganga, naomba nisaidie sana ili ni mpite Nandy na nipate show kama yeye vile ambavyo pia anakuwa anapata. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho amekizungumza kwamba anataka apambane sana kwenye game ili akae to the top na awe juu ya Nandy. Sasa voice note hizo zimeweza kuvuja na mwisho wa siku pia amepata aibu na pigo kubwa kabisa pia Lulu Diva. Kwa maana halisi ni kwamba Lulu Diva anataka kumroga the African Princess Nandy, kitu ambacho pia watu wameweza kukiongelea sana. Utakumbuka tukio kama hili pia la voice note za mganga na mtu ambaye ni maarufu kwa Tanzania zimewahi kuvuja kipindi cha nyuma kidogo, ambapo hizi zilikuwa ni kuhusiana pia na mambo ya mapenzi, mahusiano, ambapo Hamisa Mobetto voice note zake zilivuja akizungumza pia na mganga ambaye alikuwa anataka pia mganga amsaidie ili pia Diamond awe anamsikiliza yeye tu na asiwe anamsikiliza mtu mwingine yeyote yule pale. Sasa time hii hapa ni upande wa Lulu Diva, ambaye Lulu Diva matamanio yake makubwa kabisa pia ni kutaka kumfunika Nandy na kutaka kuwa juu ya Nandy the African Princess. Na Nandy pia ambaye naye ni mwanamuziki wa muziki wa Bongo Flava, na Lulu Diva pia ni mwigizaji lakini pia ni mwanamuziki vile vile. Sasa anachokitaka Lulu Diva yeye ni kwamba afanye muziki alafu akae juu ya Nandy ili pia aweze kumfunika kabisa Nandy. Hata wananzengo pia wameweza kuzungumza baada pia ya hayo ambayo pia yanatokea. Nimeona pia kuna mtu hapa anasema Nandy anasali sana bwana. Nandy anamtegemea sana Mwenyezi Mungu aliye hai, ndiyo maana hashuki hata mfanyaje. Akacheka alafu akaambia, chezea mtoto wa Mwamposa wewe, okokeni ndio siri kubwa. Yeye ndivyo ambavyo pia amemaliza, anaitwa mkono wa pesa. Lakini pia nimeona kuna huyu anaitwa Fine Mage ameandika anamtaja Mungu tena huku anashirikisha na wataalam hivyo. Lakini pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa Shems ameandika jamani, mganga sio Mungu hivyo. Alafu pia kuna mwingine nimeona huyu hapa anaitwa I am Rahel anasema sema mganga mbea sana hivyo. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Ashura anasema kwani anajua kuimba au anataka tu tucheke tupate dhambi? Ndio kitu ambacho pia ameandika. Lakini pia kuna mwingine huyu hapa yeye ameandika kwamba kwa mziki gani ambao anataka kwenda kuroga, yani kwamba watu pia wamemkebei. Lakini pia mwingine hapa naona anasema yeye anaitwa Wonons TZ ameandika afanye kazi mpuuzi huyu, kazi na sala, uganga ni majungu tu. Kuna mbwa huku anataka akupite kwa nguvu za kishirikina, muombe Mungu sana aumie zaidi Nandy. Umeona, yani mtu anamtaka Nandy pia amuombe sana Mungu ili huyo mtu aendelee kuumia zaidi na zaidi. Nimeona pia kuna mwingine huyu hapa anasema kiukweli kabisa huyo Lulu Diva hata mziki wenyewe kuimba hajui, kwa hiyo aache tu kujishaua na atuachie Nandy wetu, yani anaitwa Leirisa. Umeona? So imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho pia kimetokea sasa hivi na watu wanamsema sana Lulu Diva kwamba kwanza kabisa hajui kuimba na ni kwa nini atake kwenda kumroga Nandy na ni kwa nini amemtarget Nandy pekee, kwa sababu Nandy ndio mtu ambaye ama ndio mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana kwa Tanzania kwa upande wa kike, na Lulu Diva pia sauti zake hizo hapo zimevuja akiwa anazungumza na mganga huyo wa kienyeji ambaye pia mganga wamekuwa wamekubaliana, kuna vitu walikuwa wamekubaliana pia ili waweze kuvinunua na mganga aweze kumfanyia hivyo vitu, na mwisho wa siku pia baada ya makubaliano yote ambayo pia yametokea na baada ya hayo yote ambayo pia yamefanyika, sasa voice note zimeweza kuvuja, na mwisho wa siku sasa kilichotokea hapo ni aibu ambayo imemkuta Lulu Diva ambaye anaonekana wazi kabisa pia amekosa la kufanya, na anaonekana wazi kabisa mafanikio ya Nandy yanamuumiza sana. Na kuna mtu pia hapa amesema aachane kabisa pia na sauti ya swala zima pia la kuimba, kwa sababu pia hana sauti ya kuimba, na mwisho wa siku pia akiendelea kumfuatilia Nandy, yeye ndiye ambaye atapotea, kwa sababu Nandy anamtegemea sana Mungu. Sasa unabaki pia na yeye Kujiuliza maswali mengi sana kwamba mtu ukiwa msanii lazima pia uroge ama lazima umroge fulani ili pia na wewe ndio uweze pia kutusua ama kufikia level fulani kama ambayo pia mtu unakuwa umefikia. Nafikiri the matter ni talent, na hicho ndio cha kwanza, alafu cha pili pia Mwenyezi Mungu anabidi akae front, kama amekubariki kipaji lazima pia atakufikisha pale ambapo pia yeye alikuwa amekusudia kukufikisha. Unajua ni moja kati ya jambo pia ambalo linakuwa linawagusa watu wengi sana katika swala zima la wao kuendelea kujitafuta, katika swala ambalo pia watu wengi wanaamini ni katika swala zima pia la kujitafuta kwenye uchawi. Hicho ni kitendo ambacho pia watu wengi sana wanakiamini, lakini sio kitendo ambacho pia ni kizuri kwenye maisha. Kama kuna mtu ambaye anakuwa anatamani pia kufanya kitu kama hiki, mimi namshauri pia sio poa. Ni moja kati ya vitu ambavyo pia hata watu wamemshauri hapa Lulu Diva kwamba anatakiwa kufanya sana kazi kwa bidii kuliko kuamini sana katika waganga, kwani mganga sio Mwenyezi Mungu, na mganga pekee ambaye anaweza kukufikisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni Mwenyezi Mungu pekee. Hivyo ndivyo ambavyo pia watu wengi wamemshauri Lulu Diva. Sasa The African Princess yeye atajibu kitu gani? Ni kipi ambacho atakiongea baada ya hizi voice note za Lulu Diva pamoja na mganga wa kienyeji kuzungumza kwamba anatakiwa kumroga Nandy, na yeye anatakiwa pia kupata nafasi ya Nandy na kumfunika Nandy. Kitendo cha kusema anataka kumfunika Nandy, yani apate show kama za Nandy, inamaanisha wazi kwamba Nandy ndiye mtu ambaye anamuumiza. Kwa hiyo ili aweze kufikia ile level alionayo Nandy, ni lazima yeye mwenyewe pia aweze, inamaanisha amloge Nandy ili Nandy ashuke, alafu yeye ndo akae ile level aliyopo Nandy, kwamba Nandy anapata show nyingi, kwa nini yeye hapati show nyingi? Kwa nini yeye hapati show za kutosha kama ambavyo anapata The African Princess? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia kimetokea hapo na ni kitu ambacho pia watu wamebaki kumshangaa sana Lulu Diva. Na Lulu Diva pia ameonekana pia anayatamani sana mafanikio makubwa ambayo pia alionayo mwanamuziki Nandy. Lakini najua pia Nandy lazima atatia neno na atazungumza kitu kama ambavyo tumeelewa ama ambavyo tunajua pia Nandy ametokea kwenye familia ya kusali sana, familia ya kanisani. Sasa lazima pia na yeye atazungumza kitu kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea na hili jambo ambalo pia limehappen kwamba Lulu Diva amekaa muda wote anamuwaza na kumfikiria Nandy, hali ya kuwa pia Nandy yeye anafanya kazi zake, anafanya muziki wake kimpango wake vile ambavyo yeye pia anaona na vile ambavyo pia yeye anajua. Mwisho wa siku maisha mengine pia lazima yaweze kuendelea kwa sababu kuna maisha baada ya sanaa. Si unaelewa vizuri eh? Kuna maisha baada ya sanaa. Sasa kama ulikuwa haufahamu, kitu ambacho pia kimetokea hapo ni kwamba Lulu Diva ameonekana wazi kabisa pia anataka kwenda kumroga The African Princess. Sasa nini ambacho kitaendelea? Usiache kutufuatilia kwenye peji yetu ya Marjo Media. Mimi naitwa Mshomari mtoto wa.